Enlarge, panua hema yako, panua hema yako, ongeza kiwango chako, panua hema yako ama ongeza kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, amen, amen.
Amen.
Panua hema yako ama ongeza kiwango chako. Enlarge, panua. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu amenituma nizungumze na wewe mambo machache tu. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno haya yatakutia hamsa ya kuamka kupanua hema yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu huwezi kufanya, wala hakuna mahali huwezi kufika ukiwa na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tunayaweza mambo yote, yaani tunaweza mambo yote, juu ya mambo yote tunaweza kuinuliwa, tunaweza kushinda, tunaweza kumiliki, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza mipaka yetu tunaweza kuipanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu ambaye ni Yesu Kristo. Tunaweza kuinuliwa, unaweza kubarikiwa, unaweza kushinda, unaweza kumiliki. Kwa sababu gani? Unaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mambo yote juu ya mambo yote ni pamoja na kubarikiwa. Mambo yote ni pamoja na kuheshimiwa. Mambo yote tunayoweza ni pamoja na kumiliki. Mambo yote tunayoweza ni pamoja na kuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nizungumze na wewe. Tukimaliza ibada hii utaenda na kupanua hema yako, kupanua nafasi ya hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kuachiliwa baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataachilia uponyaji, Mungu ataachilia urejesho. Sababu gani? Utakuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Juzi tulipokuwa tunahubiriwa na Bishop, akawa anatuhubiria kwa kwamba nyumba hii itakuwa kubwa kuliko mwanzo. Utakatifu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na akawa anatuhubiria kwa kwamba pale mwanzo tulipoanza kwa uchache, lakini mali imefikia, imetumwa na Bwana ya kuwa kwamba utukufu wa nyumba zetu, utukufu wa maisha yetu, utukufu wa watoto wetu utakuwa mkubwa kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaunganisha neno hilo na Isaya 55, nitasoma 2 hadi 3. Fungua nami Biblia yako Isaya 55 2 hadi 3. Isaya 54, sorry, Isaya 54 2 hadi 3. 1 2 3. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba yako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na uzao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa neno la nikalipatia kwa kwamba kichwa cha neno enlarge, panua hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watoto wetu wanyamaze. Amen, amen. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu alikuwa anasema, huyu ni Mungu alikuwa anaongea.
Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Zirefushe na kamba zako na kuimarisha vigingi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Utapanua kila upande. Bwana Yesu asifiwe. Panua mahali pa hema yako. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, nimekuja nikwambie, tuliambiwa utukufu wa kwanza, utukufu wa kwanza, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hivyo ni sasa uanze kuchukua hatua ya kupanua mahali pa hema yako, mahali pa nafasi yako. Kwa sababu gani? Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa the condition is on begin to enlarge. Endelea kupanua mahali pa hema yako. Endelea kupanua nafasi ya hema yako. Kumbe kupanua mahali pa hema yetu hapaji rahisi. Ni lazima ujitahidi, ni lazima ujikaze. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kupanuka kila upande hakuji kama hutajitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Panua nafasi ya hema yako. Kuna watu tunapotamani kupanuka, tunapotamani maishani mwetu ama mahali petu ama nafasi zetu zipanuke, hakuji rahisi. Ni lazima tujitayarishe, ni lazima upatayarishe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Panua nafasi ya hema yako. Kuna watu tunatamani kupanuka, lakini Biblia inatuambia ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kupanua nafasi ya hema zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupanuka kama hujajitayarisha. Hakuna kupanuka kama hujatayarisha nafasi yako, hujaandaa nafasi ya kuweka hizo baraka mpaka uandae. Hata kama tuliambiwa neno la kwamba utukufu wa mwisho utakuwa wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, lakini ni lazima tuandae, ni lazima tujitayarishe. Ndiposa Mungu anasema hapa, anaamrisha na command, panua nafasi ya mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ni lazima uandae. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana utapanuka kila upande, na wazao wako watamiliki mataifa, na miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Bwana Yesu asifiwe. Miji iliyokuwa mahame itajaa watu, lakini mpaka utengeneze hiyo nafasi, mpaka uipalalie hiyo nafasi, mpaka utengeneze hiyo hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni nani ana Biblia ya Kiingereza anisomee? Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza anisomee?
Enlarge the place of your tent, stretch your tent curtains wide, do not hold back. Lengthen your cords, strengthen your stakes, for you will spread out to the right and to the left.
Make your tent bigger. Make your tent bigger. Open your doors widely. Don't think small. Don't think small. Usiruhusu mawazo manyonge. Usiruhusu kuishi na mawazo manyonge. Make your tent bigger. Fanya hema lako Mawazo manyonge. Don't think small. Usiruhusu mawazo manyonge hata kwa ajili ya watoto wako. Usiruhusu mawazo manyonge. Mtoto akikuletea ile namba amekuletea, usitosheke hapo, mtie moyo, muombee, zidi kupanua mahali pa elimu yake kwa maombi, kwa kumtia moyo, kwa kumshika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusitosheke na hapo tu, usitosheke na hiyo biashara tu, tamani kupanuliwa zaidi. Mungu anasema panua mahali pa hema yako mwaka huu, songa mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Jitayarishe kupanua mahali pa hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Panua nafasi yako, anza kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kupanua mahali pa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome ingine inasema hivi: panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya masikio yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako wataimiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tatu. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekuja nikwambie ulisikia neno la Bwana mchana wa leo. Utaenea upande wa kushoto, utaenea pande zote, lakini ni mpaka utakapopanua mahali pa hema yako ndiposa utaenea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipokuwa ukiwa hapatakuwa ukiwa tena. Mahali ulikuwa unalia hautalia tena. Mahali ulikuwa umekata tamaa hautakata tamaa tena. Kwa sababu gani? Bwana anasema upanue mahali hapo pa hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haleluya. Nimekuja nikwambie, andaa mazingira yako kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anasema panua hema yako. Mungu anasema andaa mazingira. Mwaka huu tumekuwa tukifundishwa kuhusu kutembea na uwepo wa Bwana, kukaa na uwepo wa Bwana, kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa na uwepo wa Bwana, basi mahema zetu zitapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomcha Bwana tutajua siri za Mungu. Kumcha Bwana atatufunulia siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na tukanua utukufu ule wa kwanza utakuwa mkubwa kuliko wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hagai 2:9. Hagai 2:9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa mwisho mahali pako utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tunapopanua mahali pa hema wetu, Mungu atafanya kuwa na utukufu mkubwa kuliko ule wa kwanza tulioanza nao, na kutakuwa na amani. Mahali pa nafasi zetu patakuwa na Bwana Yesu asifiwe. Kitambo ulete kitu, ama kama unataka kufunga, ama kama umelima chakula kiko shambani, mtu anaandaa mahali pa kuweka, unajenga boma unaweka, ili baraka zikija uweke. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ninapotaka kufungua duka lazima niandae mahali ndio nifungue duka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapotaka kufunga lazima nijenge nyumba, ndiposa nilete hiyo kitu niweke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Bwana siku ya leo anatuambia tuandae mahali pa hema zetu, kwa sababu ameona baraka ambazo anataka kutuletea, lakini mpaka tuandae, mpaka tuandae mazingira, mpaka tuandae hema zetu, mpaka tuandae hizo nafasi. Hata kama utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, lakini mpaka uandae. Utukufu wa Bwana hautaweza kuja kama hatujaandaa.
Bwana.
Panua mahali pa hema yako, panua mahali pa nafasi yako, ili baraka za Mungu zikae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitatoa mfano mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ninarudia tena, wakati mama anapokuwa mjamzito ama wakati nilipokuwa katika uzao, na sijasema nimekinga, unielewe, sina msichana, natafuta msichana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata kupata kuta uzeeni huko kinajia wakiwa wameoa nini? Ah ah. Achana mambo na Mungu Bwana. Haleluya. Mmecheka basi. Nimefurahi, ndio nataka hizo nyuso za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapokuwa mjamzito, ninaenda ninanunua nguo nzuri nzuri, nanunua maleso, Juzi lilikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuja nimalizie, panua nafasi ya hema yako, panua mahali pa hema yako, kwa sababu kuna utukufu mkubwa unaokuja, kuna kuinuliwa kukubwa kunakokuja. Itategemea vile unapolipokea neno na unaliweka vipi, ama unaomba vipi, ama unaliamini vipi. Lakini utakapoliamini, nina hakika 100% litafanya kazi.
Amen.
Andaa mazingira yako,
Ndio Bwana.
andaa mazingira ya huduma yako, andaa mazingira ya baraka zako, andaa mazingira ya watoto wako kuinuliwa.
Amen. Amen.
Hata kama katika uzao kulionekana hivi hivi, lakini kunao utukufu mkubwa unaokuja.
Amen.
Ndiposa tumeambiwa leo tutengeneze mahali pa hema yetu, tupanue mahali pa hema yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Panua nafasi ya hema yako.
Amen.
Unapanua hema kwanza, ndio baraka ije.
Amen.
Na kupanua hema, kuna mwingine atasema, Pastor Dorcas, unasema nipanue hema ama nipanue nafasi yangu? Maisha ni yale yale, nikilala nikiamka ni pale pale, mazingira ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini hatua ya kwanza, imani. Mungu huwa anatembea na watu wenye imani.
Amen.
Imani. Toka kuona hayo mazingira, kuwa na imani ya vitu vikubwa vijavyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunahubiriwa juzi, tukaambiwa hilo hekalu lilikuwa limejengwa na vitu vya thamani, vitu vya thamani, gold, silver. Tutajua ni gold, silver and bronze, si ndio? Na vikabomolewa vikaharibiwa. Lakini wale watu walipoinuka kulisimamisha lile hekalu, hawakuangalia ule uharibifu. Wao waligharamika wakalijenga lile hekalu tena zaidi ya thamani, zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo na wewe usiangalie ule uharibifu.
Amen.
Mungu anatarajia imani yako. Anatembea na wenye imani. Mungu anatembea na wale wenye imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanaposema haiwezekani, wenye imani wanasema kunawezekana.
Amen.
Wale wanaposema kunashindwa, wenye imani wanasema tutashinda.
Amen.
Wale wanaposema sitafaulu, wenye imani wanasema nitafaulu.
Amina.
Mungu anatembea na wenye imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usiangalie mazingira yako, usiangalie hali yako ya sasa.
Amen. Amen.
Kunao utukufu mkubwa unakuja.
Amen.
Wewe endelea kutengeneza mahali pa hema yako.
Amen.
Wewe endelea kutengeneza nafasi yako. Wewe endelea kuandaa mazingira yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mungu huwa anatembea na watu wenye imani. Heri wanaoamini bila kuona.
Amen.
Unahubiriwa neno, unalipokea, linakuwa ni lako. Hujaona huo utukufu bado, hujaona hizo baraka bado, lakini unaamini ya kwamba kunazo baraka Mungu ameandaa bila kuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanatembea kwa imani. Imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni watu wanaofanya maandalizi hata kabla jambo halijatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa na imani.
Amen.
Ninauma, mnaona Eliza akasema niko mdhaifu, lakini ninaamini nimepona. Imani.
Amen.
Anatengeneza mahali pa afya yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ni watu wanaofanya maandalizi hata kabla jambo halijatokea. Watu Wanaotembea kwa imani ni watu ambao wanaozungumza mambo ambayo hayajatokea kana kwamba yametokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa imani si watu wanaoongea mambo, si watu watakaokuja kuongea mambo wakati ametokea. Wanaamini ya kwamba Bwana yuko na atafanya.
Amen.
Bwana yuko enzini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na atafanya.
Amen. Amen.
Amini Mungu hata kabla haijatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema